Kumeibuka mvutano kati ya baadhi ya wabunge wa Chama cha Mapinduzi CCM na wabunge wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuhusu utaratibu uliotumika kuwapata wagombea wa nafasi mbalimbali za kibunge, ambapo katika mvutano huo nusura atolewe nje mbunge wa Nyamagana Mheshimiwa Ezekia Wenje. Kutoka Dodoma, mwanahabari wetu Godfrey Monyo anaripoti zaidi.
Katika kipindi cha maswali na majibu, Mheshimiwa Spika alitangaza kufanyika kwa uchaguzi wa viongozi mbalimbali katika nafasi za kibunge, ambapo mbunge wa Chadema viti maalum Mheshimiwa Raya Ibrahim Hamisi alitaka kupatiwa mwongozo wa Spika kuhusu taratibu unaopaswa kutumika ili kufanyika uchaguzi huo.
Kwa kuwa bunge letu linaongozwa na kanuni, tulikuwa tunapendekeza kwamba kwa kuwa majina yanatakiwa yawe sita na majina ambayo Mheshimiwa Spika umeyataja ni matatu, kwa hiyo tulikuwa tunaomba tuwekewe waheshimiwa sita wagombea ambao sisi ndio tutachagua watatu na watatu ambao hawatachaguliwa.
Baada ya hoja hiyo, Spika alitoa ufafanuzi pamoja na baadhi ya wabunge wa CCM, lakini Mheshimiwa Wenje hakuonyesha kuridhishwa na ufafanuzi huo na kusema kuwa mpango huo umefanyika katika njia za gizani.
Tunachotafuta, tunatafuta the truth kulingana na kanuni za bunge. Kwa hiyo kama swala la makubaliano, hakuna makubaliano yanayofanyika kwenye dark market hapa. Hapa vitu vyote vinafanyika kwenye the right market.
Kufuatia kauli hiyo ya Mheshimiwa Wenje, mbunge wa Kigoma mjini kwa tiketi ya CCM Mheshimiwa Peter Serukamba aliomba mwongozo wa Spika kuwa Mheshimiwa Wenje atolewe nje kutokana na maneno yake.
Kutoka nje na hamna mamlaka ya kumtoa nje. Atoki.
Atoki mtu. Zito, tunakuheshimu, atoke.
Afute usemi kama afuti atoke nje.
Na mwongozo wa Spika. Kae chini wote, hakuna cha mwongozo.
Tufunge mlango tupigane.
Vijana. Waheshimiwa wabunge.
Hata hivyo, Mheshimiwa Wenje hakuonyesha kuwa tayari hadi Mheshimiwa Spika alipozidi kumbana na kumtaka kufuta kauli hiyo, ambapo baada ya kubanwa alilazimika kuifuta.
Mheshimiwa nani? Waheshimiwa bunge, tunafanya mambo ya kijinga. Mheshimiwa Wenje maneno aliyotumia sio maneno ya mtu ambaye anawajibika. Dark nani process, whether process au watu, sio sahihi. Waheshimiwa, tuheshimiane. Akisema naondoa maneno atagharimu shilingi ngapi? Zitamgharimu shilingi ngapi? Mheshimiwa Wenje, itakugharimu shilingi ngapi?
Mheshimiwa Spika, naomba ni withdraw maneno ya dark market, niseme white market.
Awali katika kipindi cha maswali na majibu, akijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mariam Msabaha, mbunge wa Chadema viti maalum, alitaka kujua kuhusu utafiti unaofanywa na serikali kuhusu tiba inayotolewa na mchungaji mstaafu Ambikile Mwasapile, ambapo waziri wa afya na ustawi wa jamii Dr. Harrison Mponda amesema bado utafiti unaendelea, ingawa mpaka sasa dawa hiyo ni salama.
Kikombe kile hadi sasa bado tunakifanyia utafiti, tunakifuatilia ili kutoa jibu kwamba kile kikombe kimoja cha babu kinatibu magonjwa yale matano ambayo babu amedai anatibu. Kwa kile kikombe cha babu anachokitoa ambacho anachemsha mzizi ule wa kilo 3 ndani ya maji ya lita 60, bado imedhihirisha ni salama, haina madhara.
Ni katika kikao cha 10 hapa mjini Dodoma ambapo wabunge wameendelea kujadili na kupitisha mambo mbalimbali ambayo yatalisaidia taifa hili kufikia malengo yake. Nikiripoti kutoka bungeni Dodoma, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.